Mtu mmoja ambaye jina lake halikuweza kutambulika mara moja amekutwa akiwa amefariki baada ya kupigwa na kuchomwa moto na watu wasiofahamika katika eneo la chuo cha Mtakatifu Agustino jijini Mwanza. Mwandishi wetu Violet Kimwaga ana undani wa taarifa hii.
Wakiongea na Star TV, wakazi wa eneo hilo wamesema kuwa kumekuwa na mfululizo wa matukio ya watu wanaosadikiwa kuwa wezi kuuawa, ambapo mpaka hivi sasa hakuna mtu yeyote anayeshikiliwa kuhusika na matukio hayo. Pamoja na kutokea kwa mauaji hayo, kumekuwa na tetesi kutoka kwa wanakijiji wakiwatuhumu baadhi ya wanachuo kuhusika na matukio ya mauaji ambayo yamepelekea hisia tofauti miongoni mwa wanakijiji.
Na hawa wanachuo ndo asilimia kubwa wanaishi wanategemea mikopo. Pindi mikopo ikipungua, masuala kama matukio kama haya yanatokea. Sasa hivi wanakula magengeni tayari na mambo ya kudokoa dokoa yanakuwa yapo, lakini wao kwa sababu wanaishi hosteli wanaonana ndio kama sio wezi, na wanaotuhumiwa kama ni wezi ndio wananzengo, na hakuna mwananzengo anaishi anategemea mikopo.
Akizungumzia matukio hayo, makamu mkuu wa chuo utawala na fedha wa Sauti Peter Mwanjonde amesema si muda wa kunyosheana vidole, badala yake waungane uongozi wa kijiji na chuo ili kutatua tatizo hilo.
Kusema ni swala la sote. Chuo kinawaelimisha vijana, chuo kinatoa ulinzi kwa kutoa gari kila siku usiku kwa patrol, na tuna walinzi wetu katika maeneo yetu. Kwa hiyo ningeomba jamii ielewe hivyo.
Mmoja wa wanachuo ameiasa jamii ya wanachuo cha Sauti na wanakijiji kutojichukulia sheria mikononi, kwani vitendo hivyo huleta uvunjifu wa amani.
Hata kama kweli watu wanafanya hivyo vitendo, lakini ziko procedure za kufuata. Kuna sheria, sheria iko wazi, haihitaji hata kusoma sheria kwamba mtu kama amefanya kosa anakamatwa, anapelekwa katika vyombo husika.
Akizungumza na Star TV kwa njia ya simu, kaimu kamanda wa polisi mkoani Mwanza Deusdedith Nsimike amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na amesema atazungumza kesho na waandishi wa habari ili kuwapa mikakati ya jeshi la polisi juu ya ulinzi katika chuo cha Mtakatifu Agustino. Tukio hili ni la sita kutokea katika kipindi cha mwezi mmoja, ambapo mtu mwingine anayesadikiwa kuwa mwizi aliuawa jana. Vitendo hivi vya kujichukulia sheria mikononi ni kinyume na sheria na haki za binadamu. Violet Kimwaga, Star TV, Mwanza.